Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya rehema na fadhili zako ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba yetu, tunakutukuza na kulihimidi jina lako, wewe Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa, Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu, mkono wako utendao ishara, miujiza na maajabu. Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa neema ya ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ninakutukuza Mungu ambaye umetujalia neema ya kuiona Ijumaa ya leo tena, ili Baba tukaweze kukutukuza wewe. Uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu ambaye unatuwazia mawazo mazuri, na ninakutukuza Mungu mkuu kwa neema hii ya kipekee sana. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya muda huu mzuri tena ambao unaenda kusema nasi tena neno lako la kinabii. Bwana wetu na Mungu wetu, ninaomba ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamtukuza Mungu kwa ajili yako wewe ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja katika sehemu ya mfululizo wa maombi yetu ya siku 7 ya kinabii kumaliza mwezi wa pili na kuanza mwezi wa tatu. Leo siku ya Ijumaa, siku ya tatu ya mwezi wa tatu, tunayo kila sababu ya kumtukuza Mungu wa mbinguni ambaye anaendelea kutujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Na mambo Mungu ameendelea kutusaidia sana kutembea nayo kwenye maisha. Kuna mambo Roho Mtakatifu ameendelea kutusaidia kwenye maombi haya kuimarika. Kuna mambo ninaona Roho Mtakatifu akitutia nguvu. Na nitangulia kusema maombi haya mawili muhimu sana. Yamkini kuna mtu akayamisi. Lakini pamoja na mambo mengine ambayo utayabeba leo kwenye maombi yako, haya ni maombi mawili muhimu sana kumwomba Mungu aendelee kutusaidia kwenye mwezi huu wa tatu. Kwamba kwanza, omba neema ya Mungu izidi juu ya maisha yako kwenye mwezi wa tatu. Sijui kama unajua kwamba tunaishi kwa neema. Korinto wa pili 12:9-10, Mungu anasema neema yake yatutosha. Kumbe kuishi kwetu huku ni kwa sababu ya utoshelevu wa neema ya Mungu. Kwa hiyo nikusihi katika jina la Yesu, ulibebe ombi hili. Lakini ombi la pili, endelea kuomba neema ya kutiwa nguvu ya kusonga mbele kwenye wokovu. Wokovu ni mchakato mgumu. Nafikiri leo nitalisema jambo hili sehemu. Wewe kama mtoto wa Mungu unapaswa kulijua hili. Lakini kimsingi hayo ni maombi ambayo ningetamani sana wewe binafsi ungeabeba pamoja nami ili tuende tukamlingane Bwana. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kumtafuta Mungu, na of course nisisahau jambo hili pia. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukituombea. Tunamuona Bwana Yesu akiendelea kutuimarisha kwa namna ya kipekee mno. Naiona nguvu ya Mungu ikiendelea kuniimarisha. Inaona nguvu ya Mungu ikiendelea kuniimarisha mimi pamoja na watenda kazi wenzangu. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukituombea. Kwa neema ya Mungu tunaendelea kusonga mbele. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kumtafuta Mungu. Nilijenga msingi tangu siku ya kwanza nikasema tunapozungumza kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu ni kitendo cha mtu kutaka kuona udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yake. Inawezekana ikawa kwenye jambo fulani. Mtu anaweza akawa anapita kwenye changamoto fulani akaamua kumtafuta Mungu. Kwa hiyo Biblia inaposema habari ya kumtafuta Mungu au kutafuta uso wa Mungu, inazungumza kwa habari ya kuona neema ya udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunaweza tukawa tunapita kwenye changamoto ya mkini ya kiuchumi. Biashara yako imedorora, uchumi wako umedorora. Unaweza kuamua kumtafuta Mungu aonekane kwenye biashara yako. Hivi ni vitu ambavyo vinawezekana mbele ya Kristo. Uelewe kwamba sisi kuishi kwetu ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kwa habari ya jambo hili, na kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kunisaidia kujifunza pamoja na wewe baadhi ya mambo, lakini tulianza kujifunza nguzo saba muhimu jinsi ya kumtafuta Mungu. Tumekuwa tukijifunza nguzo saba muhimu jinsi ya kumtafuta Mungu. Kwa sababu mtu mwingine anaposema okay, ninamtafutaje Mungu na utafutaje uso wa Mungu? Kwa tukaangalia baadhi ya mambo, namna ambavyo tunaweza tukajifunza jinsi ya kutafuta uso wa Mungu. Tuliangalia namna ambavyo tunapaswa kujinyenyekeza na kukaa kwenye toba mbele za Mungu. Tuliangalia pia namna ambavyo tunaweza kukaa kwenye kufunga na kuomba. Lakini pia jana nilijifunza na wewe namna ya kukaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Mtu anapokaa kwenye mafundisho ya neno la Mungu, maana yake amedhamiria kumtafuta Mungu. Kukaa kwenye mafundisho ya Mungu, maana yake amedhamiria kutaka kumsikia Mungu anazungumza nini. Lakini leo ninataka nizungumze jinsi ya nne, jifunze kutii maagizo ya Mungu na nitumie neno hilo kuyafanyia mazoezi, kuya practice. Mpendwa mwana wa Mungu, Luka 10 mstari wa 10 anasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Na kwenye Isaya 1:17a anasema, jifunzeni kutenda mema. Mungu anatushauri tujifunze kutenda mema. Katika huruka ya kawaida ya kibinadamu, kuna mambo huwa tunayachukulia kama madogo, tunayadharau, tunayaignore, lakini yana complement tengeneza tabia zetu na uaminifu wetu mbele za Mungu. Mambo madogo, ndio maana kuna wakati watu wana brandi, kama kuna dhambi ndogo na kuna dhambi kubwa. Lakini mind you, hizo hizo unazoziita dhambi ndogo zina complement wewe kuto kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mathalan, watu wengi wameona kama uongo ni dhambi isiyokuwa na madhara. Wengi wamefikiri hivyo. Lakini dhambi ya uongo itakusababisha wewe usiweze kuona ufalme wa mbinguni. Kristo akaonya kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari ule wa 15, akawa anazungumza huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwa macho ya kawaida ya kibinadamu unaweza ukaona kama uongo ni dhambi isiyokuwa na madhara. Unaweza ukaona uongo ni kitu kisichokuwa na athari kwenye maisha ya wokovu. Lakini waongo hawataingia mbinguni. Na unajua iko shida kubwa sana kwenye jamii yetu leo. Uongo umeonekana kana kwamba ni practice ambayo sasa inataka kukubalika kwenye mazingira yetu. Hata wakati mwingine ukimpigia mtu simu, uko wapi, hata kudanganya. Unaweza ukaona uongo jinsi ambavyo umeathiri maisha yetu ya kumtumikia Mungu katika kizazi hiki. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tunaviona kama vilivyo vidogo vina athari kubwa sana kwenye maisha yetu. Dhambi ambazo tunaziona kama ni ndogo zinaathiri utauwa wetu, zinaathiri maisha yetu ya rohoni, zinaathiri kumtumikia Mungu kwetu, vinaathiri kwa kiwango kikubwa sana sana, mpendwa mwana wa Mungu. Zinaathiri tabia yetu ya utakatifu mbele za Mungu. Ndio maana Kristo akasema tujifunze kutenda mema, tujifunze kuwa waaminifu hata kwenye mambo madogo. Tusipokuwa waaminifu kwenye mambo madogo, kamwe haiwezekani tukaweza kuwa waaminifu kwenye mambo makubwa. Nyakati fulani Kristo akawa anasema kwamba hakuja hapa duniani kutangua Torati au yale manabii na watumishi wa Mungu mbalimbali walioyasema. Kwa sababu gani? Akasema hivi, ni bora mbingu na nchi zikaondoka, lakini hata nukta moja ya Torati haiwezi ikaondoka, lakini lazima yote yatimie. Alafu akasema yeyote atakayevunja amri moja katika zilizo ndogo, amri moja katika zile zilizo ndogo, na kuwafundisha watu kwamba hiki ni kitu kidogo, anasema Yesu kwamba huyo mtu ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Lakini akasema yeyote atakayezitenda zile amri na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa tunaweza tukachagua tunataka tuitweje katika ufalme wa mbinguni. Tuko tayari kuisema kweli ya Kristo kama ilivyo, au tunataka kuipindisha pindisha? Pendwa mwana wa Mungu, ninachotaka kusema leo, tujifunze kutii maagizo ya Mungu na kuyafanyia mazoezi. Maagizo ya Mungu ni sehemu ya mchakato wetu wa maisha kila siku ya kumtumikia Mungu. Katika hatua ya kumtumikia Mungu kila siku, katika hatua ya kumtafuta Mungu kila siku, tunahitaji sana kufanya mazoezi ya kuyashika maagizo yake, na maagizo yake kwa hakika sio mazito, kwa sababu Kristo alipata kusema kabisa kwenye Mathayo 11 mstari ule wa 28 mpaka ule wa 30, Kristo alipata kusema kwamba nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Sheria zake sio nzito kama wengine wanavyoweza kupopulate. Sheria zake si nzito. Lakini ninachotaka uelewe kwamba mchakato wa utakaso ni mchakato wenye hatua nyingi sana. Mungu anataka kututumia kama watoto wake anaotupenda tufanane na Kristo ili tuweze kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Kuokoka ni mchakato. Kuokoka ni mchakato, ni tukio la kiroho linalopaswa kuleta mabadiliko mwilini. Kuokoka ni kitendo cha mtu kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Halafu Yesu anamsamehe mtu huyu anayeamini, anamsamehe dhambi. Halafu Mungu Roho Mtakatifu ambaye anakuwa ameingia ndani ya mtu aliyeokoka, anaanza kumfanyia mchakato wa kumtengeneza aweze kufanana na Kristo. Maana unajua Adamu alivyoanguka pale Edeni pamoja na Eva, walitusababisha ile neema ambayo Mungu alikuwa ameiachilia juu yetu iweze kupotea. Lakini ashukuriwe Kristo alivyokuja aliirejesha hiyo neema. Kwa hiyo tunapookoka, Roho Mtakatifu anaanza mchakato wa kutukamilisha. Sasa mtu huyu anapookoka bado anaweza akajikuta anaendelea kufanya makosa na dhambi kadha wa kadha katika mchakato wa Yesu kumfinyanga kwenye wokovu. Inaweza ikaleta shida kidogo hili, lakini ni muhimu ukaelewa kwamba mtu anapookoka kuna mchakato wa kumkamilisha, kuna mchakato. Wakati mwingine anaweza akawa anafanya makosa. Angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. Biblia inazungumza kwa habari ya kanisa la Korinto. Paulo anaandika, anasema, yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwa hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Hawa waliokuwa wanakumbushwa hivi ni kanisa, ni kanisa. Hawakuwa wapagani kabisa, hawakuwa wapagani. Hawa walikuwa ni kanisa, kwamba kulikuwa na zinaa isiyokuwa ya kawaida. Ilikuwa ni zinaa yenye kuleta aibu katikati ya kanisa, kwamba mpaka mtoto anabeba mke wa baba yake. Unaweza ukaimagine kanisa la namna hiyo. Walikuwa wapendwa hao. Kwa maana nyingine, Kwenye kanisa tunaweza tukajikuta tumejawa na watu wenye tabia tofauti tofauti mbaya. Sio kwamba hawajaokoka, wameokoka. Nadhani unaweza ukawa shahidi kwamba kwenye makanisa yetu leo tuna watu wenye tabia tofauti tofauti tu wengi. Kuna wakati mwingine tumekuwa na watu walevi, tumekuwa na watu waongo, tumekuwa na watu wazinzi, tumekuwa na watu waasherati, tumekuwa na watu watukanaji, wanyang'anyi. Yaani tumekuwa na watu wa aina tofauti tofauti kati ndani ya makanisa yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona watu hawa wanahitaji neema ya Mungu kuweza kukamilishwa kabisa. Wanahitaji neema ya Mungu kukamilishwa. Unachotaka uelewe, mpendwa mwana wa Mungu, ni kwamba wokovu ni mchakato. Tunahitaji sana neema ya Kristo kukamilishwa. Lazima tujifunze kutenda mema. Tunapoanguka kwa namna yoyote ile, turudi magotini. Kwenye ulimi tumejikuta tunaanguka sana sana, kusema uongo, kusingizia watu, kushuhudia mambo ya uongo hata kama hujayasikia wala kuyaona. Yakobo anasema kwenye Yakobo 3:1-12, unaweza ukasoma kwa wakati wako, lakini anazungumza vitu vizito sana, namna ambavyo ulimi umetuangusha watoto wa Mungu kwenye nyakati zetu. Alafu anasema mtu ambaye hajikwai kwenye ulimi, huyu amekamilika. Lakini anajaribu kutoa picha kidogo ya namna ambavyo ulimi umetuangusha. Anasema ulimi ni kama uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa kupitia ulimi huo huo tunamtukuza Mungu Baba yetu, na kupitia ulimi huo huo tunawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika ulimi huo huo tunatoa baraka, kwenye ulimi huo huo tunatoa laana. Yakobo akasema mambo ya namna hiyo hayafai, tujifunze tenda mema kwenye ndimi zetu. Akasema chemichemi ya jicho moja haiwezi katoa maji matamu na maji machungu hata siku moja. Hamna kitu kama hicho. Mungu wetu atuepushe na vitu hivi tuweze kutembea vizuri. Jambo la mwisho kabisa ambalo ningependa kulisema, mpendwa mwana wa Mungu, unapaswa kuelewa kwamba kuna wakati utakutana na shida ya kufanya makosa kwenye mchakato wa wokovu. Kuna wakati kwenye wokovu utashindwa, na wakati mwingine unaweza ukajikuta unashindwa, na jambo hilo linaweza likawa linajirudia mara kadhaa, mara kadhaa, mara kadhaa. Nadhani unaweza ukawa shahidi. Kuna watu wanalia, wanatamani kusimama imara kwenye wokovu pasipo kusema uongo. Kuna watu wanatamani kusimama kwenye wokovu pasipo kufanya zinaa. Mara kadhaa wameanguka. Nataka ujue Baba yetu wa mbinguni anakupenda sana na ameachilia neema yake juu yako katika kipindi hiki ili uweze kukamilishwa. Chukua hatua ya kusonga mbele. Jambo la kipekee kabisa ambalo ninataka ulijue, nataka ujue kwamba hauko mkamilifu na unahitaji neema ya Kristo siku kwa siku uweze kuishi kwenye wokovu. Sababu ndani ya wokovu, ndugu, tunaishi kwa neema ya Mungu. Ndani ya wokovu tunaishi kwa neema ya Mungu. Hatuishi kwa sababu ya uwezo wetu wa nguvu zetu, hapana. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Waebrania 4:15 na 16 inaweza ikakusaidia kupata picha hiki kitu ninachokieleza. Anasema hivi, basi kuanzia mstari wa 14, iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Mahali pekee ambapo tunaweza tukapata usaidizi wa kutusaidia sisi kupiga hatua ni kwenye kiti cha enzi. Hapa ndipo tunapoweza kupata neema. Hapa ndipo tunapoweza kupata rehema. Hapa ndipo tunapoweza kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unahitaji neema ya kukusaidia kwenye jambo gani Ijumaa ya leo? Unahitaji neema kukusaidia kwenye jambo gani kwenye siku ya leo? Unahitaji neema ya kukusaidia kwenye jambo gani kwenye mwezi huu wa tatu? Na nadhani hili inaweza likawa ni ombi lako muhimu, ndio maana nikasema moja ya ombi muhimu sana ambalo tunapaswa kuomba ni kuomba kwamba neema ya Mungu izidi juu ya maisha yetu. Kwa hiyo hili ni ombi letu la muhimu sana ambalo unaweza ukalibeba. Lakini mimi ningetamani asubuhi ya leo nikaweze kuomba na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ningetamani kuomba na mtu huyo. Kama uko mtu ambaye anatamani kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatamani kuokoka, ningetamani kuomba kwa ajili yako. Unaweza ukarudia sala hii. Hebu sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninahitaji rehema zako. Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitakasa siku zote za maisha yangu. Roho Mtakatifu, ninaomba ujae ndani yangu, unisaidie kusimama katika mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Sasa mpendwa wangu, kwanza hongera kwa kuokoka. Hongera kwa kuokoka. Hebu tafuta kanisa lililo karibu na wewe, alafu nenda ukamwambia kiongozi wa kanisa kwamba nimeokoka na ninataka nijiunge nanyi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hebu nenda ukamwambie na atakupokea na Mungu atakusaidia. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe ambalo watu wanakutanika kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Usipopata kanisa ambalo wanakutanika kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kuomba, huwezi ukakua kiroho. Huwezi ukakua kiroho wala kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tafuta kanisa karibu na wewe uweze kujiunga na kumtafuta Mungu. Jambo la mwisho kabisa ambalo ningetamani kwenda kuomba na wewe, nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye umempokea Yesu, lakini pia nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye una shida yoyote, lakini pia yamkini wewe ni mgonjwa. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. Weka mkono kifuani. Baba, ninakubariki na ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, Mungu ufanyaye mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yetu. Baba yangu, ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Rehema na neema zina wewe Mungu wetu. Naja mbele zako Baba nikimkabidhi mtoto wako huyu mikononi mwako. Baba yangu, ninaomba ukamtie nguvu mtoto wako huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo na anatamani kuendelea kusonga mbele kukutumikia wewe. Baba yangu, ninamuinua mikononi mwako. Simama pamoja naye, nenda pamoja naye, tumia katika mapenzi yako. Nguvu yako Baba ninaomba ikawe juu yake. Saidia kusimama imara kwenye wokovu. Peke yake Baba hawezi, anahitaji msaada wako Jehova, na mimi ninaomba neema yako Baba ikawe juu yake. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamsaidie. Lakini ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kuendelea kusonga mbele. Baba, kama ulivyonena nasi, ninaomba neema kutoka kwenye kiti chako cha enzi ya kumsaidia kusimama imara. Ninaomba neema kutoka kwenye kiti chako cha enzi ya kumsaidia kusonga mbele. Ninaomba neema kutoka kwenye kiti chako cha enzi kumfanikisha Baba kupiga hatua katika wokovu. Ninaomba neema Baba katika jina la Yesu. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa dhaifu. Baba, ninaomba uponyaji kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu, ninaomba ukamponye. Baba yangu, ninaomba ukamponye. Mungu mwaminifu, ninaomba ukamponye katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe juu yake. Neema yako Mungu ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaweze kumwezesha katika jina la Yesu Kristo.
Nami ninaibariki Ijumaa ya leo. Baba, ukasikia maombi yetu, ukatutakabari katika jina la Yesu. Nguvu yako Baba ikatuatamia kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu. Ijumaa ya leo, Mungu mwaminifu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihiro. 07584438.